Koffi Olomide unafahamu kwamba yupo Tanzania na sababu kubwa ambayo imemleta ni kuja kushoot music video ama video ya ngoma mpya ambayo ameshirikishwa na Diamond Platnumz. By the way, mimi nilikuwepo airport siku ambapo Koffi anawasili na Diamond kama ulivyoona alienda kumpokea, na Koffi akazungumza kabisa wakati tunamhoji pale kwamba Diamond ni mfalme, anasema he's a king. So ile respect ambayo Koffi Olomide anampa Diamond sio ndogo, ni kubwa sana, ukizingatia kwamba Koffi ni father wa muziki Afrika. Ukitaja baba wa muziki ama wale mafadha wa muziki Afrika, huwezi ukaacha kumuingiza kwenye hiyo listi Koffi Olomide. So imagine heshima ambayo anampatia Diamond Platnumz ni heshima kubwa sana. That's why hata yeye mwenyewe unaona the way ambavyo ana hamu kubwa sana na amehamasika kuja kufanya kazi na Diamond, na sasa hivi wako wanafanya video ambayo Diamond alieleza kwamba itatoka mapema sana. Yaani ni ngoma ambayo haitakaa muda mrefu, itakuwa tayari iko kwa ajili ya mashabiki kuisikiliza na vitu vingine kama hivyo. Sasa Diamond amempeleka nyumbani kwake Koffi Olomide, na nimefahamu hili kupitia Insta story yake ambapo ameweka video hizi zinazomuonesha akiwa anamuonesha Koffi Olomide kabati lake ambalo limejaa tuzo kama zote. So unacheki hapo Koffi mwenyewe anapitia pitia na kuangalia tuzo za kijana wake. Can you imagine? Ni kitu ambacho I think hata Koffi mwenyewe anajisikia fahari kubwa sana, kwanza kuweza kufanya kazi na Diamond ambaye kwake ni kama mtoto wake kwenye muziki na hata kiumri pia angekuwa na uwezo wa kumuita mwanae, lakini kwa heshima ambayo amepewa kuja kushiriki naye katika kufanya video na yeye mwenyewe kukubali, ni kitu ambacho unaona kabisa kimetengeneza bond ama connection ambayo ni kubwa sana. So angalia hapo Diamond amempeleka mpaka nyumbani na kumtembeza kutazama tazama kidogo kabati la tuzo. Wanasema ni Prince meet King, au sio? Kwa sababu Diamond kuna moja ya interview anasema kwamba yeye anajiona kama ni prince tu, ila huo king anamwachia Koffi Olomide, au vipi? Naamini utakuwa na mengi sana ya kusema, lakini pia najua utakuwa na hamu ya kusikia hii kazi mpya ambayo inakaribia kutoka kwa Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Koffi Olomide. Niambie una hamu kubwa kiasi gani ama nini ambacho unakitegemea kwenye ngoma hii? Kwa sababu imagine Koffi amekuja ni kama ana siku ya pili leo tangu afike, na harakati za kufanya video bado zinaendelea. So inaonekana Diamond mwenyewe hii ni project ambayo amewekezea, ameipa uzito sana. That's why hata mapokezi ya Koffi Olomide yeye mwenyewe ambavyo ameiongea na kusisitiza kwamba itakuwa ni ngoma kali, unaona kabisa kwamba hataki kabisa kufanya masiara na hii kitu, kama siku zote ambavyo amekuwa akifanya kudeliver kazi kali, ngoma kali na vitu vingine kama hivyo. Share mtazamo wako alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.